Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, yeah. Unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Kama kawaida, mnaelewa mimi ni dada Bahati ninayewaletea habari njema, habari njema ya usalama, habari njema ya upendo, habari njema, habari ya neno la Mungu. Unaona? Mungu asifiwe sana. Leo ninatoa shangwe na shukrani tena kwa kuwa ametuwezesha. Mfalme wa falme, Bwana mabwana ametuwezesha tena ili tuweze kukutanana leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Habari njema ya leo ni habari nzuri sana. Unajua, kama kawaida, habari njema inakuja kwenu kuwaletea habari kila siku za kuweza kujijenga katika maisha yetu ya kila siku, namna tutakavyoongoka ili tuwe kitu kipya, tuweze kusogelea ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama kawaida yetu pia mnaelewa ya kuwa kabla tujaendelea sana katika mazungumzo, tunafanyaje? Tunamuita mfalme wa falme, Bwana mabwana, kimbilio letu, yule jana leo hata milele na milele asiyebadilika. Tunamuita kwanza ili aweze kushika mamlaka na madaraka ya neno lake. Linapokwenda liwe ni neno la kujenga, liwe ni neno la kwenda kuongoza maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Tumuite Mungu wakati unasai, popote pale mlipo. Kabla hatujaomba, ita ndugu wote walioko hapo karibu, kusanya watoto wetu wao pamoja, ili waweze kusikia lugha yetu ile Mungu alituzawadia. Ndiyo lugha yenyewe Mungu alituzawadia. Kiswahili ni lugha bora kwa sababu Mungu aliiweka kwenye ajenda yake pia kama lugha zingine. Tunatoa shangwe na shukrani kwake Mungu kwa kuwa alitukumbuka na sisi akatupatia lugha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tuombe kama kawaida, tunaweka vichwa vyetu chini. Bwana, kwa uwezo wa jina lako Yesu, mfalme wa falme, Mungu mkubwa, Baba, tunatoa shangwe na shukrani kuona umetuwezesha tena kuwa na nguvu kusimama kuita jina lako Bwana. Asante Baba kwa sababu dakika ina size, malaika zako wameshachukua position, wameshasimama katika nyumba zote za watoto wako popote pale walipo. Habari njema inasikiliwa jioni ya leo. Tunatoa shangwe na shukrani Bwana kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega wetu, wewe ndiye kimbilio letu, hatuna kwingine kwa kwenda bali kwako wewe. Asante Bwana kutuwezesha. Asante kwa sababu neno la leo, somo la leo Bwana, uwezo kutoka mbingu unaingia katika mazungumzo yote, zile sura zote za Biblia Yesu zinapoingia katika akili ya watoto wako, ziwe ni za kwenda kubadilisha, kujijenga na kuwaongoza kama vile wewe unavyohitaji. Kwa uwezo wa jina lako Yesu, mfalme wa wafalme, ninatoa shangwe na shukrani jioni ya leo kwa uwezo wa jina la Yesu. Amina, amina na amina. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo tunataka kuzungumzia heshima. Tunazungumzia heshima leo. Heshima ni jambo muhimu sana katika familia zetu. Heshima imeandikiwa hata katika Biblia, ndio kwa maana leo nimeleta. Ni jambo muhimu katika maisha yetu ya kila siku, tuwe tunajua kuheshimu. Mzazi mheshimu mtoto wako, mtoto mheshimu mzazi wako, mtoto binadamu tuheshimu ndugu, tuheshimu majirani, tuheshimu hata wale tunaowafanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tutaingia katika sura za Biblia, maanake kama kawaida habari njema ikitoka inakuja na zile rejeo, inakuja na zile references za kuweza kutuonesha ili neno limetokea wapi. Unaona? Mimi sipendi kuongea maneno kwa sababu sina neno lolote la kuzungumza. Ninayoyaongea ni maneno yake Mungu na yako katika kitabu chake, kitabu kitakatifu, katiba ya maisha, constitution yetu ile tunayoendelea kufata usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya, mtaanza kufungua Biblia zenu. Fungueni Biblia zenu, tunaenda katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 12. Unaona, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 12. Hapa tunataka kueleza kidogo namna heshima hujijenga. Heshima inajijenga. Haya, tunaanza mstari wa 11, samahani, sura ya 4 mstari wa 14. Jitahidini kuishi maisha ya utulivu. Jitahidini kuishi maisha ya utulivu.
Maisha ya utulivu, maisha yasiyokuwa na msukosuko, maisha yasiyokuwa na uchokozi, maisha yasiyokuwa na wivu, maisha ya utulivu. Kila mtu akijishughulisha, maanake kila mtu akiwa iko anakuwa na kujishughulisha, maana yake ile kuwa na uko na mambo yako unayafuatilia, unaendelea kufuata mambo yako ni yale yale ndio unafuatilia, haufuati mambo ya huyu wala ya huyu. Anasema kila mtu akijishughulisha na mambo yake mwenyewe. Unaona, kila mtu akijishughulisha na mambo yake mwenyewe, mambo yako mwenyewe. Unaona, unahusikana na mambo ya familia yako, hautaki kujua kwa jirani walikula wao hamakula, hautaki kujua yule jirani alivaa wala hajavaa. Hayo sio maswala yako. Wewe unajishughulisha na maswala yako wewe, maana yake uko busy katika maisha yako peke yake, maisha yako wewe na familia yako. Biblia inasema mstari wa 11 wa Wathesaloniki wa kwanza, Wathesaloniki wa kwanza mstari wa sura ya 4 mstari wa 11, naendelea kufasiria. Inasema ya jitahidini kuishi maisha ya utulivu. Kila mtu ajishughulishe na mambo yake mwenyewe. Kujishughulisha, tena narudia, maanake kuna wale wanaweza kuwa hawaelewi hicho Kiswahili. Kujishughulisha ni ile kujiokipe, unajiokipe wewe na mambo yako. Kwa Kiswahili occupation inakuwa ni shughuli, maanake kujishughulisha. Unaona, na mambo yako wewe mwenyewe. Biblia inasema hapa na mambo yako mwenyewe, sio mambo ya jirani wala mambo ya rafiki. Unajishughulisha na mambo yako mwenyewe na ule utulivu. Unaona, alafu chini inasema na kufanya kazi kwa mikono yake kama vile tulivyowaagiza. Unaona, na kufanya kazi kwa mikono yetu. Unategemea mikono yako, unafanya kazi, unapata chochote ili uweze kuendelea na maisha yako mwenyewe. Yale maisha yanakuwa ni ya utulivu, sio maisha ya kubomoa wala ya kwenda kuiba wala inakuwa ni maisha mazuri, na ndio maisha Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea chini, inasema kama vile tulivyowaagiza. Mstari wa 12, mstari wa 12 unasema ili maisha yenu ya kila siku, ili maisha yenu ya kila siku, ili maisha yenu ya kila siku, samahani kidogo, yajipatie heshima. Unaona, tujishughulishe na tufanye kazi zetu, tuwe na zile shughuli, tuwe na occupation, yeah? Ili maisha yetu yajipatie heshima. Tunazungumzia leo heshima, maanake unajijenga wewe mwenyewe kwa heshima kwanza. Ukisha kujijenga na heshima, kila mtu anajua ule mama, ule baba ana kazi yake, anafanya kazi yake, inakupa wewe unakuwa na heshima. Kutoka heshima hiyo inatoka wapi? Kutoka kwa watu walio nje, ili msimtegemee mtu yeyote. Wale watu wa nje, heshima, wakikuona unafanya kazi zako, wanakuwa wanakuheshimu. Ile tu peke yake inakufanya wewe uheshimike. Una biashara zako unafanya, unaendelesha maisha yako peke yako, unakuwa unajenga ile heshima. Unaona, maisha yako unajitegemea wewe mwenyewe. Usiku wa leo tunazungumzia heshima ili Mungu aweze kutuongoza na kutuonesha tujijenge vipi ikiwa kama tumeshapoteza heshima zetu katika njia moja ama nyingine. Usiku wa leo Mungu anatuzungumzia heshima ili tuweze kujijenga tena maisha yetu. Wale waliotudharau jana watuheshimu leo, maanake tunageuka fikira yetu, namna ya kufikiria inageuka kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaingia kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 5 mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema, Malaki sura ya 5 na mstari wa 12 unasema, sasa tunawaambia ndugu, waheshimuni wale wafanyakazi kwa bidii miongoni mwenu. Sasa waheshimuni wale wanaofanya kazi kwa bidii miongoni mwenu, wale ambao wana mamlaka juu yenu. Wale ambao wana mamlaka juu yenu.